Mwezi wa 11 mwaka 2017, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitoa maelekezo kwamba kuanzia sasa hospitali zote za mikoa ambazo sasa hivi ziko chini ya ofisi ya TAMISEMI ziweze kupelekwa Wizara ya Afya kwa usimamizi. Kutokana na maelekezo hayo, Mheshimiwa Rais, naomba kuchukua fursa hii kuwatangazia wanahabari wote na Watanzania kwamba kuanzia leo ofisi hizi zote za mikoa, za rufaa za mikoa zitakuwa chini ya Wizara ya Afya. Hivyo waganga wafawidhi wa hospitali hizo zote za mikoa wanapaswa kuzisimamia hospitali hizo na wao wakiwa chini ya Wizara ya Afya. Lakini hata hivyo kuna mafanikio makubwa na mazuri ambayo tuliweza kuyapata katika hospitali hizo za mikoa. Sasa waganga wafawidhi wa hospitali hizo za rufaa za mikoa wanapaswa kusimamia yale yote mazuri ambayo kwa kipindi hichi chote tumeweza kuyasimamia vizuri na wananchi wameendelea kupata huduma katika maeneo haya, hususan swala la mifumo na mambo mengine yote ambayo yalikuwa yakiendelea katika hospitali hizo za mikoa zilipokuwa chini ya ofisi ya Rais TAMISEMI. Pia waganga wakuu wa mikoa ambao ni makatibu wasaidizi, makatibu tawala wasaidizi kuhusu afya wataendelea kusimamia shughuli za uratibu katika halmashauri zote zilizokuwa chini ya mikoa yao, wakiwa chini ya ofisi ya mkuu wa mkoa ambao iko chini ya ofisi ya Rais TAMISEMI. Na pia nipende kutumia fursa hii kwa sababu waganga wakuu wa mikoa ambao ni makatibu tawala wasaidizi waliokuwa chini ya ofisi ya mkoa wahakikishe kwamba kuna zoezi tulikuwa tunaendelea kulifanya la uboreshaji wa vituo vya afya 172. Waendelee kusimamia zoezi hilo kwa karibu zaidi kupitia waganga wakuu wa wilaya ambao ni tunaita DMO, kuhakikisha kwamba shughuli hizo za ujenzi wa hivyo vituo 172 ikiwepo ujenzi wa vyumba vya upasuaji, wodi ya kina mama na watoto, jengo nyumba ya daktari, mochwari na majengo mengine ya miundombinu ambayo tumeelekeza kwa kutumia shilingi ile milioni 500 tulizopeleka katika maeneo yao. Kwa hiyo waganga wakuu wa mikoa, kwa sababu wanaendelea kuratibu shughuli hizo katika mamlaka ya serikali za mitaa, wahakikishe shughuli tulizowaelekeza zinakamilika kama nilivyotoa agizo langu la awali katika utekelezaji wa vituo hivyo 172. Baada ya kusema haya, naomba niwashukuru sana ndugu wanahabari na ndugu wa Tanzania, kwa sababu hili ni jambo ambalo Mheshimiwa Rais ameelekeza ni jambo jema. Sasa hospitali za mikoa kama nilivyosema zitakuwa sasa chini ya Wizara ya Afya na waganga wafawidhi wa hospitali hizo ndio watasimamia, na wao wakiwa chini ya ofisi Wizara ya Afya. Na hali kadhalika shughuli ya uratibu katika mikoa yetu itaendelea kusimamiwa na makatibu tawala wasaidizi wa mikoa hiyo kama nilivyosema awali, ambao wao wako chini ya ofisi ya TAMISEMI,